Yeah.
Kuna sini moja ambapo JOHN alikwambia kwamba anataka zawadi. Anataka amtafutie mtu zawadi. Ulizani ni zawadi ya kwako. Baadaye ukagundua kumbe zawadi sio ya kwako. Ulifeel namna gani pale?
Nilijisikia vibaya. Kwa sababu hata mtu tu wa kawaida, maybe hata wewe uwe na mpenzi wako, mpenzi wako akwambie kuwa anataka nikununulie zawadi, wewe utasema na unataja zawadi moja mbili tatu, alafu unaona ile zawadi baada ya kuletewa wewe anapelekwa mtu mwingine, labda tuna yani ni lazima tu na utajisikia vibaya. Kwa hivyo.
Okay, na kwenye ile tamthilia ya Love Me Again, mara nyingi Tina amekuwa ni master plan wako. Kila plan ambayo unaifanya wewe, Tina ndo anakuwa amekwambia, na plani zote zinafeli. Kweli Tina ni rafiki yako, rafiki yako ambao unaona kabisa huyu ni rafiki yangu, kwa sababu plani zote ambazo anakupa yeye zinafeli. Ni rafiki wa namna gani?
Ni rafiki yangu tu niseme hivyo, lakini pia ni rafiki ambaye yani anatamani kile kitu, yani kile kitu ambacho kinapangwa kitimie. Ni hivyo tu. JOHN bado amekuwa mgumu, lakini anatamani kesho na kesho kutwa niwe na JOHN. Yeah.
Sasa hivi mmeamua kumlagai King
Sasa si ndio ili mradi tumpate tu JOHN, kwa tunamtumia tu kwa muda mfupi.
na bado anakukataa.
Nani JOHN? Sasa si kwa kutumia ile njia tunaona labda anaweza akawa na wivu, lakini wapi?
Tofauti. Wewe unadhani ni kitu gani unaweza ukakifanya ukamkamata JOHN? Maana umejaribu ya kwenda kumkamata SANDRA, ukaenda kumkamata ndugu yake. Umejaribu kumtumia King, ndo kwanza anafurahia. Wewe kuwa na mahusiano na JOHN.
Labda master plan wangu anishauri.
Akuongezee kitu kingine, eh? Zote zimeshafeli.
Ndio.
Na unamzungumziaje mama yako? Ni mama wa namna gani?
Mamangu kwa upande wangu, hakuna mama mbaya, yani tuseme tu tukiachana na nini, yani hakuna mama mbaya na hakuna mama yule ambaye anatamani mwanae ateseke, anatamani mwanae apitie maisha mabaya, yani hakuna. Kwa hiyo mama yangu ni mama yule ambaye anatamani mwanae niende katika ile familia ikiamini kuwa ni familia ambayo ina pesa, ina muonekano, sijui unaelewa. Kwa hiyo nikikosekana kwenye ile familia ni kama nimekosa kila kitu. Yeah, hivyo. Ni mama mwenye upendo kwangu pia.
Na anakusupport? Kwenye hapo hapo. Kuna sini moja nakumbuka baada ya kutoka kwa kina JOHN, baada ya mambo kuwa vululu vululu, ukarudi nyumbani kwenu, ukamkuta mama yako akiwa na baba yako wa kambo. Kwa nini uliongea yale maneno ambayo kwa namna moja au nyingine sio mazuri? Kataa yani.
Aha. Sijamkataa, ila ni tabia tu ambayo sikupendezwa nayo, kwa sababu lika la yule baba ni kama lika langu. Umeona? Alafu kitu kingine, mule kaigiza ni kama mama fulani ambaye anatembea na yule mkaka mdogo mdogo. Kwa hiyo ni kitu pia ambacho sikipendi, na pia anamaliza pesa kwa yule kaka mdogo. Ndio maana yule kaka alisema kuwa mama nanilio alisema kuwa natamani uninunulie gari, pikipiki limfanya nini, limenichosha. Kwa hiyo ni mtu fulani mama anaweza akaenda akapambana akatafuta, baada ya kuniwaza mimi akamwaza yule baba. Kwa mwisho wa siku mama anaweza akawa na watoto hao. Ndio maana nilichukia.
Kwa upendi mama yako kutoka na vijana wadogo wadogo.
Sipendi, atafikiria wao baada ya kunifikiria mimi.
Mama Leo. Lakini mama yako anachochagua sio inabidi ukubaliane nayo, huna namna.
Naelewa, lakini hapana, nikiona yani kama kweli kakosea kweli, na ndio maana pale nilimchana ukweli kuwa mama, hapa hiki kitu sijakipenda, unajishusha thamani.
Kwa hiyo inabidi umuite babako. Hamna namna, inabidi umuite babako.
Hapana.
Kwa sababu ni mdogo eh?
Yeah.
Hapana, inabidi umuite baba.
Hapana.
Umemkataa kiufupi.
Nimemkataa kwa kweli.
Okay. Kwenye safari yako ya sanaa, hujawahi kukutana na changamoto yoyote ambayo ukasema hey, hapa basi inabidi niache nifanye vitu vingine?
Changamoto ni zipo, na pia changamoto katika utafutaji, yani ni zipo.
Na kuna kipindi hadi unatamani kweli uache, useme hapa kweli naacha. Lakini kabla ya kuacha, kwa nini unaacha? Kwa nini ulianza? Unajua hivyo vyote ndio uvifikirie. Kwa hiyo niseme tu changamoto ni zipo ya. Hivyo kikubwa tu usikate tamaa hivyo.
Kikubwa usikate tamaa. Kwenye tamthilia ya Love Me Again ni sini ipi ambayo ukikaa ukiangalia unasema ya pale nilitoa 100% ya talent ambayo Mungu amekuwa amenijalia?
La, ile sini yangu ya kulia. Ile sini ambayo JOHN anakuja, ninamuuliza kuwa yule binti nilimwacha pale nyumbani kwenu ni nani? Ananiambia kuwa wewe jua tu nafasi yako ni sekretari.
Kwenye gari ile?
Wewe jua tu nafasi yako ni sekretari, kwa hivi vitu vingine havikuhusu. Nikamwambia kuwa kama hutaki kunijibu naweza kushuka kwenye gari lako. Akaniambia shuka. Nikamwambia kweli unataka nishuke? Shuka, unanitishia, shuka. Nilivyotoka pale, yani nilienda kwa mama pale nikawa nalia, yani nililia ukweli ukweli, yani nilifeel ukweli ukweli. Why? Yeah.
Unapenda sana kumtingisha JOHN.
Sasa si ndo atingishiki.
Inabidi utafute namna nyingine ya kumtingisha.
Ndo namna ipo. Ikishindikana namna naweza nikabadili maamuzi yangu nikawa na King.
Okay. Kuna baada ya wewe kwenda na Tina kwa wale majamaa ambao walisema wakamteke SANDRA na baadaye wakaenda kumteka mdogo wake. Nyie baada ya kufika getini, ile series, ile scene ya wewe unakutana na unafungua mlango, SANDRA anafungua mlango, unakutana naye tit for tat. Ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa katika hali ya mshangao pia na kuumia kwa sababu nilitegemea kuto kumuona pale. Alafu pia kumbuka nimetoa pesa zangu kwamba yule mtu naomba mfanye 1 2 3 ikiwezekana aondoke. Lakini nimefika pale kwa ajili ya kwenda kumwangalia nimemkuta. Kwa hiyo nimepoteza muda wangu, nimepoteza pesa yangu, alafu pia nimeona kama nimeongopewa, kwa hiyo ilinikata.
Na pia mara nyingi naona unapambana kwa namna moja au nyingine SANDRA aweze kuondoka katika nyumba ya kina JOHN. Je, unadhani kwamba SANDRA anatoka na JOHN? Au ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe upambane kwa namna moja au nyingine SANDRA aweze kutoka katika nyumba ya kina JOHN?
Bado sijaelewa swali.
Nimeuliza kwamba wewe umeenda kwenye familia ya kina JOHN na unafanya juu chini ili SANDRA aweze kutoka katika familia ya kina JOHN. Unadhani ya kwamba ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe upambane juu chini ili SANDRA aweze kutoka katika familia ya kina JOHN? Na unahisi kwamba SANDRA anatoka na JOHN?
Kwa kuhisi bado, ila naona kama wanaelekea huko. Lakini pia kutokana labda na ukaribu na pia anamjali zaidi yeye kuliko mimi, na ndio maana naona akiweza kuondoka katika ile nyumba, ile nafasi ambayo alikuwa anaipata yeye, naweza nikameshwa mimi kwa mafikirio yangu. Yeah.
Kwenye episode ya kama ya 14 hivi ulikuwa unaimba nyimbo Who is Amanda, ndio ulikuwa unamwimbia SANDRA aisikie.
Oh, Mungu wangu, hamna bwana.
Sio nyimbo ulikuwa unamwimbia nani? Maana nilikuwa naona kabisa una mood kabisa, nikasema ehe, SANDRA kafikiwa hapa. Kivumbi leo.
Hapana, niliamua tu kuimba jamani.
Ulikuwa unamwimbia yeye kweli?
Kwa hiyo ndio kaniambia SANDRA ndo Amanda.
Basi mafumbo amchelewe nyinyi kuandika hata kwenye kanga mkaweka.
Hapana, niliamua tu kuimba hivyo mimi mwenyewe basi, kutoka nilikuwa tu na mudi yangu mwenyewe basi. Yeah.
Kwa ile nyimbo ilikopo sio kwa ajili ya SANDRA. Ilikuwa ni mood tu. Sasa unadhani ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya sasa ukamkamata JOHN moja kwa moja, kwa sababu umejaribu jambo la kwanza la kumteka SANDRA, ukaenda ukamteka mdogo wake, umejaribu la yeye kutoka na King ambaye anakupenda, lakini bado ndo kwanza JOHN anafurahia, ndo anasema karibuni utakula ubwabwa. Wewe watakula ubwabwa. Unadhani unaweza ukafanya kitu kipi ili uweze kumteka?
Kikubwa tu JOHN akae kwa kutulia, kwa sababu njia zipo nyingi tu. Basi, na sitaki kusema ila nitajua mwenyewe nitakachokifanya.
Wapo bado hujamaliza.
Bado sijamaliza.
Picha ndo linaanza mapema.
Yeah. Yaani ndo kama alfabeti ndo kwanza A.
Sema mimi nakushauri yule mshikaji wako ule sio.
Nani?
Badilisha master plan.
Nani?
Tina.
Kila mchongo unakwama.
Amna, sasa yeye anajaribu kunishauri yani kadri awezavyo, kwa sababu hawezi kunivunja moyo, kuniambia hapa hatuwezi, naomba umwache. Hiyo kitu haiwezekani. Ya. Na ukimtoa mamangu yule ndio mtu ambaye ananipa moyo. Kwa hiyo hawezi kunivunja moyo. Kwa hiyo anafanya hivyo vote ili mradi tu liweze kutimia. Sema ndio hivyo.
Kwenye safari yako ya sanaa kuna shutuma nyingi sana kwenye haya makru na makundi mengi, ni kwamba kuna shutuma nyingi za rushwa za ngono. Ishawahi kukutokea wewe kwenye kuanzia ulipoanza mpaka sasa hivi? Huwezi kuigiza mpaka tufanye chochote kitu.
Sijajua kwa wengine, lakini binafsi ni akili tu ya mtu, kwa sababu hata kile unachokifanya pia kinajulikana. Kwa ni hivyo.
Nje ya sanaa, ukisema kwamba huko nje wa baada ya kumaliza kazi yako ya sanaa, huwaga unafanya nini ukiwa nyumbani?
Napitia tu baadhi ya sini ambazo nilizozishuti, pia mambo yangu ya private, ya kifamilia.
Au angalii tamthilia au movie?
Sasa si ndo nilikuwa naelekea jamani. Baada ya hapo kuna vitu najifunza kupitia maigizo. Yeah, hivyo.
Hayo maigizo ni maigizo ambayo wewe mwenyewe unaigiza ambayo huwaga unaangalia, au ni baadhi ya movie na tamthilia za watu?
Huwa naangalia mfano movie za maybe za mapenzi, naangalia mtu akiwa romantic anatakiwa awe vipi, nakuja naangalia movie ambazo za hasira, yani hivyo.
Unaweza ukanitajia series at least 5 ambazo huwaga unaziangalia nasema ya hizi ni series ambazo kwangu mimi ni best?
Lakini mtangazaji wai hivyo.
Hapana, unaweza kutuambia na sisi tuweze kujua.
Naangaliaga za Kiingereza, majina yake nimesahau.
Za kibongo waga uangalie. Kwa kifupi wewe kibongo bongo hauna kitu cha kujifunza, si ndio? Au unaogopa?
Cha kujifunza, ila huwa naangalia chache chache.
Nitajie, nataka nizijue.
Jamani.
Umezisahau? Makubwa. Haya, sawa, ananiogopa, si ndio? Sawa, sawa, umeamua kunikataa, sawa. Tuseme basi wewe bongo bongo hapa hauna cha kujifunza.
Najifunza. Sasa kwa nini nisijifunze wakati kuna movie ya mapenzi ambayo na naniliu ambayo nina nini naigiza? Yeah.
Niambie hata tatu. Au hata moja.
Okay. Switch of Love.
Okay. Hiyo peke yake.
Hiyo kumbuka ninaifanya. Na ndio maana nikakwambia kuwa huwa naangalia yani movie baadhi baadhi. Jamani, hebu naomba tuishie hapo.
Haya, sawa bwana, umeamua kunikataa kiufupi. Uwaga unaangaliaga comment? Kuna comment moja nilisoma, sikumbuki ni episode ya ngapi, wanasema kwamba wewe ni king'ang'a kama Zuchu. John anakukataa, una mganda.
Sasa kutokana na nafasi niliyopewa, mimi sio king'ang'a. Ila kutokana na nafasi tu niliyopewa, ya ndio maana naonekana king'ang'a.
Mganda.
Na kuna muda inabidi umng'ang'anie mtu ambaye unayempenda, unajua eh? Ehe, yani hivyo. Hata wewe hapo kuna mtu ambaye ulikuwa unampenda, ulikuwa umng'ang'anie, sema ukweli.
Namng'ang'ania.
Sasa kwa hiyo hiyo ipo, yani huwezi kumwacha mtu unayempenda akaondoka tu hivi hivi.
Okay. Kuanzia safari yako ya sanaa ilipoanzia mpaka sasa hivi, je, una mafanikio yoyote ambayo umeyapata kwa kupitia sanaa?
Mafanikio yapo. Yeah.
Unaweza ukatuambia labda una gari, una manyumba, hamchelewi nyinyi.
Hivyo vitu ni private, ila mafanikio ni yapo.
Mafanikio yapo. Familia iko so proud na kile kitu ambacho unakifanya, inakupa support 100%.
Yeah, pia. Ila zamani ilikuwa inaleta utata kidogo.
Support.
Yeah, lakini kwa sababu naamini ninachokifanya, nimeamua tu niunge mkono.
Kwenye familia yenu nani ni shabiki yako mkubwa sana wa kazi ambayo unaifanya?
Wadogo zangu.
Ndugu zako. Na wadogo zako washawahi kukuambia kwamba hey, dada kwenye sini fulani yani umeua kinoma noma?
Yeah.
Sini ipi hiyo?
Kwenye series ya Sandra kuna sini fulani hivi Nilikuwa napigana na Sandra, alafu kulikuwa na Winnie ya na sijui na kaka fulani hivi na mdada. Kwa hiyo ile sini jinsi nilivyo react, nilivyojitupa, akanipigia simu akaniambia, dada, ile sini umeua sana, yani umecheza hadi raha hivyo yani.
Nikurudishe kwenye maisha ya uhalisia. Je, kile kitu ambacho unakiigiza kwenye ile tamthilia ya Love Me Again na maisha yako ya uhalisia vina relate, vinahusiana
Yani kwamba nimpende mtu ambaye anipendi?
na tabia zako?
Yaani ung'anga kung'ang'ania.
Mi hapana. Labda ilikuwa mwaka 2014, no, 2010 na ngapi na 17, ila 2025 hapana.
Huku nyuma isha kukutokeaga kumbe.
Huko nyuma sio kung'ang'a kwenye mapenzi, kung'ang'a kwenye kitu labda maybe maisha, sikung'ang'ania mimi siwezi.
Twende kwenye kumalizia. Wewe una lipi la kuzungumza na mashabiki wako, na kama unadhani kwamba kitu chochote sijawahi kukuuliza na unatamani kuzungumza?
Labda tu kuambia mashabiki zangu jamani, waendelee kusubscribe, kucomment na kushare. Pia wasituchoke kwa sababu hii Love Me Again ipo kitofauti kabisa. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia. Tuna mengi zaidi zaidi na zaidi. Yeah.
Bwana mtazamaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, hapa tulikuwepo tunazungumza na Suzy. Watu wengi wanasema kwamba ni king'ang'a, anang'ang'ania sana penzi lake yeye na John, lakini vitu vinamwendea tofauti. Kama hujatazama tamthilia hii au series hii inayopatikana katika YouTube channel ya Sandra Films,
Na hapo kwanza nikukwamishe. Pia wana comment kuwa na roho mbaya jamani guys, mimi sina roho mbaya, ile ni movie tu.
Uhalisia ni tofauti.
Yeah, ni movie tu kwa sababu sisi tumetumwa kwa ajili, mimi hapa ni Suzy ila ninamcheza mtu fulani. Unajua hichi kitu ambacho tunachokifanya kuna mtu ambaye anakipitia. Tena anakipitia mara mbili ya. Kwa mimi hapa namwakilisha mtu fulani. Umeona? Sasa sijajua by the way ya, lakini ni mtu ambaye sina roho mbaya guys. Ya, na moyo poa kabisa. Hata dhambi zao naweza kuzibeba.
Nahisi mmemsikia Suzy anavyosema kwamba kile anachofanya pale kwenye tamthilia ni anawasilisha tu juu ya kavao husika wa juu ya mambo ambayo kweli kwenye jamii yanatokea, na lengo lake kubwa ni kufundisha jamii. Hana lolote ambalo analifanya mule ambalo lipo kwenye uhalisia. Chochote ambacho amezungumza Suzy kwa namna moja au nyingine, kama kimekukwaza, anachukua nafasi hii kumwombea msamaha. Na kama hujatembelea katika YouTube channel ya Sandra Films, ni vyema ukatembelea ili uweze kutazama series hii inayokwenda kwa jina la Love Me Again, na hakika kabisa hutajutia. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu hii pendwa ya Nyundo TV na kuangalia videos hii katika YouTube channel yetu hii pendwa, ni vyema ukasubscribe ukawa miongoni mwa wanafamilia wapya wa YouTube channel yetu hii pendwa. This is Nyundo TV. Thank you for your time. Until next time.